Naomba nitoe pongezi kubwa kwa kiwango cha watoto kuweza kupata mlo mmoja, angalau mlo mmoja. Tumetoka 72 sasa tumefika katika 74, lakini tukiangalia katika mpango wa jumla ni kwamba kila shule inatekeleza mpango wa watoto wetu kupata mlo angalau mmoja kwa shule. Hiyo naomba niwapongeze sana ndugu zangu wajumbe kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya. Ndugu zangu, ukiangalia katika mpango wa utekelezaji wa mkataba wa afua za lishe, mpango huu malengo yake mahususi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ama tunaondoa utapiamlo katika rika zote. Hilo ndo lengo mahususi. Lakini tukienda katika malengo mengine madogo madogo ni kwamba inatusaidia kuweza kupunguza utoro wa watoto wetu katika maeneo yetu ya shule. Hilo pia ni lengo mojawapo. Lakini linatusaidia kuweza kuimarisha afya kwa watoto wetu, lakini pia katika rika zetu mbalimbali. Ndugu zangu, tunapokwenda kutekeleza mpango huu, nawaomba sana viongozi wenzangu, mpango huu ni mpango shirikishi. Tusitumie tu ile chaneli yetu ya uongozi tulionao katika ngazi ya kata, kwamba una mtendaji wa mtaa, una maafisa wengine pale ambao ndio wanaokuzunguka. Ukisoma mpango huu unaonesha kwamba ni mpango jumuishi unaojumuisha asasi za kiraia, taasisi za dini, asasi za kimaendeleo. Sasa wote hawa ndugu zangu tungewatumia ili waweze kutusaidia katika kufikia malengo. Tunapokaa na mashehe wetu, tunapokaa na mafaza wetu, tunapokaa na wachungaji wetu, tuwaambie watusaidie katika kutekeleza afua hizi za lishe. Elimu kubwa wa Tanzania na watu wote kijumla, tunaamini sana katika viongozi wetu wa kiroho kuliko inawezekana hata sisi ambao ni viongozi wa kiserikali. Kwa hiyo viongozi wetu wa kiroho tunapowashirikisha zaidi, wanaweza wakatusaidia zaidi katika kutekeleza mpango huu, kwa sababu mpango huu wa utekelezaji wa lishe hauna ubaguzi wa dini. Kwa wote tunatakiwa tule, wote lazima tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula. Lakini pia tunapokuwa na wadau mbalimbali, najua kwa sasa ni mwaka wa uchaguzi. Katika mwaka wa uchaguzi ninaamini kuna wadau mbalimbali. Naomba sana ndugu zangu, tuwe busy. Muda ni mchache. Tuna muda wa kampeni, tuna muda wa mwenge wa uhuru, tuna masuala ya uchaguzi, lakini masuala ya lishe, lakini miradi yetu ya maendeleo, fedha zimeingia kwa wingi sana. Na tunahakikisha kwamba lazima tuzisimamie, na kuzisimamia ni sisi wenyewe.
Kwa robo ya Oktoba Disemba, watoto wanaopata angalau mlo mmoja wapo mashuleni 78% kwa mujibu wa taarifa zinazotoka katika ngazi ya kata, tukilinganisha na 72% kwa robo ya Julai Septemba. Kwa hiyo hapa kuna ongezeko ya kama 6%. Ndiyo. Na mlinganisho ni kama mnavyoona hivi. Tulitoka masuala ya saliki, ufanyikaji wa siku za afya na lishe ya kijiji zinaendelea kufanyika vizuri kwa 100% tukilinganisha na robo iliyopita. Lakini tukija kwenye watoto wanaokula ni 78.53% kwa 74.39%, kwa kuna kama ongezeko la 4%. Shule zinazolisha watoto hapo unaweza uka hoji kidogo, lakini shule zote kimsingi watoto wanakula angalau, yani kila shule ina implement hiyo program. Yes, ndio maana tuna zicapture zote na zinakuwa ni 100%, lakini wanaokula ndio 78%, na hii ni combined shule za msingi na sekondari kwa ujumla.